Tunaangalia neno la Mungu ni taa. Ehe.
Na mwanga wa njia yangu.
Endelea.
Nimeapa nami.
Ama ukiachia hapo ni sawa. Tukiangalia neno la Mungu ama tukiangalia unabii ni taa ing'aayo, na hii taa ikituangazia tutaweza kuenda sawasawa vile Mungu mwenyewe amekusudia na huu mwangaza. Kwa maana tukiangalia Petro wa pili 1:19 tumeona unabii ni taa ing'aayo mahali penye giza, na hii taa ikiweza kukumulikia, tunaona kitabu cha Isaia 60 aya ya kwanza, unaambia uweze kuinuka na kuangaza. Kitabu ni cha Isaia 60 aya ya kwanza, msomaji.
Inasema hivi: Ondoka uangaze.
Ndiyo. Sikiliza neno la unabii, ama kwa maana neno la unabii tumeona ni mwangaza. Huu mwangaza ukikufikia, unaambiwa uinuke uangaze. Hebu andiko, msomaji.
Ondoka uangaze,
Ondoka uangaze,
kwa kuwa nuru yako imekuja
kwa maana nuru yako imekuja
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Na utukufu wa Bwana umekusukia.
Maana tazama, giza itaifunika dunia,
Maana tazama, giza itaifunika dunia,
na giza kuu italifunika kabila za watu,
na giza litafunika dunia, na tena itafunika kabila za watu, hata kabila ya huku, hata kabila iliyo katika eneo hili la Handu itafunikiwa, na hata kabila zingine zitafunikiwa.
bali Bwana
Sasa ulimwengu utafunikiwa na hata kabila za watu zitafunikiwa. Teremuka na andiko, msomaji.
Bali Bwana atakuzukia wewe,
Bali Bwana bali Bwana atakusukia wewe,
na utukufu wake utaonekana juu yako.
Na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukiangalia unabii ni taa ing'aayo mahali penye giza, na iking'aa utaweza kuinuka na kuangazia. Kama umeweza kupokea neno la unabii, kama umefanikiwa kufikiwa na miale hii ya unabii, kama neno la Mungu, unafaa kuinuka, unaangazia watu, kwa maana Yesu alisema katika Mathayo 5 mstari wa 14 alisema ninyi ni mwanga. Ama ningeomba msomali uweze kusoma hilo andiko, kitabu ni cha Mathayo 5 10 na anzia 13, 14 tukiteremka.
Inasema hivi: Ninyi ni chumvi ya dunia,
Ndiyo. Sikiliza, Yesu akizungumza na wanafunzi anawaambia ninyi ni chumvi ya dunia.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini ili hata ikolee?
Endelea. Mstari wa 14.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Sikiliza, ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaangalia unabii ni taa, na hii taa inatuangazia, na tukiangaziwa nasi tuinuke tuweze kuangazia ulimwenguni. Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, uweze kuangazia. Kwa maana Yesu anasema katika Yohana 8 aya ya 12, kitabu cha Yohana 8 aya ya 12, Yesu anasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Ningeomba uweze kusoma hilo andiko, msomaji.
Basi Yesu akawaambia tena.
Tukisoma kitabu cha Yohana 8:12, twende.
Basi Yesu akawaambia tena akasema,
Yesu akawaambia tena akasema,
mimi ndimi nuru ya ulimwengu, Ya ulimwengu.
Yesu ni nuru ya nini? Yesu ni nini?
Ni nuru ya ulimwengu.
Yesu ni nuru ya ulimwengu. Endelea.
Yeye anifuataye
Yeye afuataye Yesu
hatakwenda gizani kamwe,
hata kwenda gizani kamwe,
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Bali atakuwa na nuru ya nini?
Ya uzima.
Kumbe Yesu ni nuru ya ulimwengu, Na yeyote atakayefuata Yesu atakuwa na nuru ya nini?
Ya ulimwengu. Ni nuru ya uzima.
Na nuru ya uzima, kwa maana inaangazia kila mmoja. Yeyote atakayetaka kufuata ili nuru ataweza kuenda sawasawa na atakuwa na nuru ya uzima. Kwa maana tukiangalia hii nuru, kwa maana tumeona ni Yesu. Yesu tumeona ni nuru, anasema ni nuru, yeye ndiye nuru ya ulimwengu, na yeyote atakayemfuata hata kwenda gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima. Sasa ukiamua kufuata hii nuru ya Yesu, tunaona tutakuwa na uzima, lakini wale ambao hawataki, Wataweza kupotea. Na kwanza tuweze kuingia kitabu cha Yohana 3:19. Kitabu cha Yohana 3:19. Tukiangalia ndiyo.
3:19. Naam, inasema hivi: na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
Ehe. Ehe. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa hukumu imekuja ulimwenguni,
na watu wakapenda giza kuliko nuru,
watu wakapenda giza kuliko.
kuliko nuru.
Tumeona Yesu ni nuru na dunia haitaki nuru hii.
Ni nuru ya ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Rudia hilo andiko tena.
Na hii ndiyo hukumu
Na hii ndiyo hukumu
ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
kwa kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Na tumeona katika Yohana 8:12 tumeona nuru hii ni Yesu. Nuru imekuja ulimwenguni na watu hawataki nuru. Kwa nini? Teremka na andiko.
na watu wakapenda giza kuliko nuru,
Watu wakapenda giza, kuambiwa mambo ya uongo, mambo laini, hawataki nuru, hawataki maneno ya Yesu. Teremka na andiko, msomaji.
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu,
Maana kila mtu atendaye mabaya
kwa maana yeyote atendaye mabaya huichukia nuru ambayo ni Yesu,
huichukia nuru, wala haji kwenye nuru,
haji kwenye nuru,
matendo yake yasije yakakemewa.
matendo yake yasije yakafanya nini?
Yakakemewa.
Kumbe hawataki nuru, kwa maana matendo yao ni mabaya.
Ni mabaya,
Kwa maana wakija kwa nuru matendo yao yatakemewa, na hawataki yafanya nini?
hawataki yakemewe.
Hawataki yakemewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tukiangalia nuru ambayo inafaa kuangazia dunia, tumeona nuru hii ni Yesu. Kitabu cha Amosi 3:7. Manabii wote waliweza kufunuliwa nuru hili, na hakuna maneno yanaweza tendeka ulimwenguni bila manabii kufunuliwa siri hii, na siri hii tutakuja kuona ni nani. Soma.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kumbe manabii wanafunuliwa nini?
Siri ya Mungu,
Kumbe manabii wanafunuliwa nini?
siri ya Mungu.
Manabii wanafunuliwa siri ya Mungu. Ehe. Hatatenda neno lolote bila kuwafunulia siri yake. Sasa hii siri ya Mungu ni nani? Kitabu cha Kolosai 2:2.
Kitabu kile cha Wakolosai,
Kolosai 2:2, msomaji.
Wakolosai 2:2
Ndiyo, tuone siri ya Mungu ni nini. Hiyo manabii wanafunuliwa.
inasema hivi:
Kwa maana hakuna jambo lolote Mungu atatenda ulimwenguni bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri. Hiyo siri ni nani? Kitabu cha Kolosai 2:2.
Ili wafarijiwe mioyo yao,
Ili wafarijiwe mioyo yao,
wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu,
ehe, ehe, wapate kujua siri ya nani?
ya Mungu,
Na siri manabii wote wamefanya nini? Wamefunuliwa. Teremka na andiko.
wapate kujua siri ya Mungu,
Wapate kujua siri ya Mungu, yaani, kumbe siri ya Mungu ni nani?
yani Kristo. Ni Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo siri ndio tunakuja kufunulia watu Hando, na siri hii tunaona ni Yesu. Yesu anataka tufanye hivi, tufanye hivi, tuachane na haya. Na tukiangalia ndani ya unabii, leo ni mwanzo mwanzo tu, tunaona unabii ni mwangaza, na huu mwangaza lazima umulikie watu walioko wakaaji wa wanaokaa katika sehemu hili ya Hando na katika ulimwenguni wote. Lazima huu unabii uweze kuangazia, kwa maana tunaona manabii waliweza kufunuliwa, na manabii waliweza kufunuliwa siri za mwisho ya maneno yanayotendeka ulimwenguni. Kwa maana tukiangalia katika kitabu cha Danieli na katika kitabu cha Ufunuo, Yesu mwenyewe ambaye ni siri ya Mungu anatupendekeza kusoma katika kitabu hiki cha Danieli na kitabu cha Danieli, kitabu cha Mathayo 24 aya ya 15 anzia 14, tunaona siri ya Mungu ni Yesu. Sasa hii siri ambayo ni Yesu anatuambia nini? Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 14 nasema nini?
Tena habari njema ya ufalme
Tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote,
itahubiriwa katika ulimwengu wote,
ikuwe ushuhuda kwa mataifa yote,
Iwe ushuhuda kwa mataifa yote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Itahubiriwa katika mataifa yote.
Yote.
Kenya ni taifa Sudani ni taifa Russia ni taifa Na tumeona lazima mataifa yote yafanye nini?
kabisa, kabisa, kabisa. Yahubiriwe.
Yahubiriwe. Teremka na andiko, msomaji.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Hapa mtakapoliona chukizo la uharibifu,
lile lililonenwa na nabii Danieli,
lile lililonenwa na nabii Danieli,
limesimama katika patakatifu,
limesimama katika patakatifu.
Asomaye na afahamu.
Asomaye na afanye nini?
Na afahamu.
Chukizo la uharibifu, hapo mtakapoliona limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Kwa maana Danieli aliweza kuona chukizo litasimamishwa, na yeyote anayesoma ataelewa, lakini wale ambao hawasomi wataelewa aje? Bwana Yesu asifiwe. Hawataweza kuelewa, watapotea. Kwa maana siku za mwisho, ujumbe ambao uko ndani ya kitabu cha Danieli na katika kitabu cha Ufunuo ni ujumbe wakati wa sasa. Watu waweze kujulishwa mahali wametoka, mahali wako na mahali wanaenda. Kwa maana kwanza, wakati tunazungumzia unabii, nabii kuna sehemu mbili. Kwanza kuna ile inaitwa conditional prophecy na kuna ile inaitwa apocalyptic prophecy. Conditional prophecy ni unabii ambao, mfano, nitaweza kupeana mfano na mfano wa mtu anaitwa Jona. Jona aliweza kupewa message kupelekea mji wa Nineve, na wakati alienda kule Nineve, aliweza kutangazia watu wa Nineve, siku ya 40 mutaangamia, siku ya 40 mutaangamia. Na wakati wale watu wa Nineve walipopigisiwa ule ujumbe ukaweza kufika kwao, waliweza kusikia ule ujumbe, kile kinafanya siku ya 40 waangamishwe, wakaweza kutubu muda wa siku 3, wakaweza kutubu muda wa siku 3. Na baada ya kutubu muda wa siku 3, ile siku ya 40 ilipofika, hawakumalisha, hawakuangamia. Hiyo unabii unaitwa conditional prophecy. Unaweza badilika. Conditional prophecy ni unabii ambao unaweza badilika. Kama hivyo, Jona aliweza kwenda kuhubiri watu wa Nineve wataangamia siku ya 40, lakini yale makosa yangesababisha waangamie, wakaweza kutubu. Huo unabii ukaweza kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna unabii mwingine unaitwa apocalyptic prophecy. Apocalyptic prophecy ni unabii ambao huwezi ukabadilika. Uweze kutubu, ukatae kutubu, huo huwezi ukabadilika. Mfano, Yesu alisema katika Yohana 14 aya ya 3, aliweza kuahidi wanafunzi wake. Akawaahidi nini, msomaji?
Yohana 14:3.
14 aya ya 3, kitabu cha Yohana.
Inasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Yesu akawaambia wanafunzi wake, naenda kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
nitakuja nitawakaribisha kwangu,
ili nilipo mimi nanyi muwepo,
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Nami niendako mwaijua njia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu alisema anaenda kuandalia mahali, na kisha kuandaa mahali atarejea tena, ili mahali alipo nasi tuwepo. Hiyo watu watubu, wakatae kutubu, Yesu atarudi. Muda ukiisha, Yesu atarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo inaitwa apocalyptic prophecy. Hivyo ndivyo katika unabii wa Danieli na Ufunuo, hicho ni kitabu kimoja na ni unabii ambao hauwezi ukabadilika. Unabii wa Danieli na Ufunuo Maneno yaliyoandikwa ndani ya kutimia yatatimia na hayawezi yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndivyo kwa maana unaona kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, hiki ni kitabu kimoja. Kitabu cha Danieli 12 aya ya 4, msomaji.
Danieli 12.
Nabii mmoja anaambiwa andika, ufunge, mwingine anaambiwa fungua, usitie muhuri ya. Ama ingia kitabu cha Danieli 12 aya ya 4, msomaji.
Lakini wewe Danieli,
Lakini ewe Danieli,
yafunge maneno hayo ukatie muhuri kitabu,
kitabu cha Danieli, maneno haya Danieli aliweza kuyaona, akaambiwa atia muhuri. Endelea.
hata wakati wa mwisho.
Hadi wakati wa mwisho,
Wengi wataenda mbio huko na huko,
wengi wataenda mbio huku na huku,
na maarifa yataongezeka,
na maarifa yatafanya nini?
Yataongezeka.
Na maarifa yataongezeka. Kitabu cha Danieli kinahitaji maarifa, kinahitaji maarifa, kwa maana ni enzi ya digital. Ni watu ambao wanatumia kompyuta, internet. Maarifa yameongezeka, watu wanahubiriwa hata kupitia mitandao, ujumbe unapeperuka ulimwenguni, maarifa yataongezeka. Akaambiwa afunge, atie muhuri hadi mwisho. Na kutiwa muhuri ni kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza nitaweza kupeana mfano na maji. Ukienda ukinunua maji ya 20, ukienda ununue maji ya 20, yanakuwa yametiwa muhuri. Muhuri ni nini? Ukienda kwa kifuniko, kuna karatasi kamefunika hapo. Ili uweze kutumia kitu kilicho ndani, lazima uweze kuondoa muhuri ili uweze kutumia kitu kilicho ndani. Hivyo ndivyo Danieli aliweza kufunga akatia muhuri, kumaanisha huwezi ukatumia kitu kikiwa kimetiwa muhuri. Sasa muhuri Danieli aliambiwa aweke, na baadaye ataweza kuondoa huo muhuri. Na baadaye nabii mwingine akainuliwa aweze kuondoa huo muhuri, hayo maneno yaweze kufika kwa kila mtu. Hivyo ndivyo Yesu alivyoahidi mtumishi anayeitwa Yohana katika Ufunuo 22 aya ya 10. Na kwanza ukiangalia muhuri, ndivyo kwa maana najua mumeelewa muhuri ni nini. Muhuri mumeelewa ni nini? Kama vile ukiona box hata ya vitabu, vitabu vimeweza kufungiwa ndani, kuna muhuri umeweza kuwekwa, na ule muhuri umewekwa kwa box, kuna ngamu ambayo inafunikia, lazima uweze kuiondoa ili uweze kutoa kitu kilicho ndani. Sasa ndivyo Danieli aliambiwa atie muhuri hadi siku za mwisho. Na siku za mwisho baada ya kufika, maneno haya yaliendelea kufungwa kama yalifunguliwa. Kitabu cha Ufunuo 22 aya ya 10, msomaji.
Inasema hivi, akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Ndiyo. Akaniambia, usiyatie muhuri. Na tukiwa katika eneo hili la Andu, hatutatia muhuri, bali tutatoa, tutafungua watu waweze kuona mambo yaliyo ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa maana tumeagizwa tusitie muhuri tena, kwa maana wakati umefanya nini?
Kwa maana wakati huo umekaribia,
Kwa maana wakati umefanya nini?
umekaribia.
Wakati umekaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati ukiwa umekaribia, tunafaa kufungua, watu wanaona mambo yaliyo ndani ya kitabu hicho cha Danieli na Ufunuo, kwa maana ni ujumbe wa wakati wetu, ni ujumbe wa wakati wetu ambao unatufunulia mahali tumetoka, mahali tuko na mahali tunaelekea. Unabii tunaona unabii unafunua mambo yaliyopita, mambo yanayoendelea sasa na mambo yajayo. Leo ni introduction tu, kitabu cha Isaia 46 aya ya 9 na aya ya 10, msomaji.
Inasema hivi, Kuambia waliofungwa haya,
Ndiyo. 46 Verse 9, kitabu cha Isaia.
Inasema hivi 46:9.
Ndiyo, ndiyo, twende.
Biblia Takatifu inasema kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Kumbukeni mambo ya zamani za kale.
maana mimi ni Mungu
Mungu anasema yeye ni Mungu.
wala hapana mwingine.
Teremuka na andiko,
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
endelea. Mungu anatangaza mwisho tangia mwa.
tangia mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado,
Endelea. Mungu anatangaza mambo ya mwisho akiwa mwa, kwa maana Mungu ni mwaminifu.
akiwa mwanzo.
Mungu anapenda watu wake, hataki waweze kuangamia. Anawafunulia mambo mwisho, yaani mwanzo kabla hayajatendeka. Ndivyo kwa maana tumeona katika Amosi 3:7 hakuna maneno yatakayotendeka bila Mungu kuwafunulia watumishi wake manabii. Manabii wanafunuliwa siri hizi, na wakifunuliwa wakaweza kuziandika, na kwa sababu waliweza kuziandika, nasi tunajulishwa maneno yaliyoandikwa kulingana na Warumi 15 aya ya 4, msomaji.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Kwa maana yote yaliyotangulia kuandikwa
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
yaliandikwa ili kufanya nini?
ili kutufundisha sisi.
Yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Maneno yote yaliyotangulia kuandikwa na akina Isaya na akina Mathayo na akina Danieli na akina Ezekieli yaliandikwa ili kutufundisha. Na tukiangalia maneno haya yakitufundisha, tutakuwa na tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo ndivyo kulivyo. Tumeona mambo ya unabii ni yale yaliyotangulia, haya yanayoendelea na mambo yajayo. Kitabu cha Ufunuo 1 aya ya 19. Kitabu cha Ufunuo 1 aya ya 19.
Ufunuo 1:19.
Ndiyo,
Biblia Takatifu inasema siri zile ni nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu.
ndiyo. Ehe, ehe.
Zile nyota saba ni malaika makanisa saba.
Hiyo ni mstari wa 20 unasoma msomaji. Kitabu cha Ufunuo 1:19.
Inasema basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona
Ndiyo. Andika mambo uliyoyaona
nayo na yaliyopo
na yale yaliyopo
na yale yatakayokuwa baada ya hayo.
na yale yatakayokuwapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Mungu ni mwaminifu, anatuandikia yale yalikuwa, haya yanaendelea na yale yatakayokuweko. Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Mungu ni mwaminifu, anatufundisha na mambo yaliyopita, anatufundisha na mambo yanayoendelea, na anatujulisha hata kabla mambo ayayaya bado ama mambo ambayo hayayatokea, anatupasa habari zake ili tuweze kuondokea mitego ya yule mwovu. Kitabu cha Wakorintho wa pili 2:11. Kitabu cha Wakorintho wa pili 1:11.
1:11 inasema nyinyi nanyi mkisaidiana.
Ndiyo, Wakorintho wa pili 2:11.
Naam, 2:11.
Ndiyo,
Biblia Takatifu inasema hivi, shetani asije akapata kutushinda,
twende. Shetani asije akapata kufanya nini?
kutushinda,
Asije akapata kufanya nini?
kutushinda, kwa maana hatuwezi kuzijua fikra zake
Endelea. Kwa maana hatukosi kuzijua fikra.
za shetani.
Tunajua fikra za shetani kupitia neno la nani?
Neno la Mungu
Neno la Mungu ndio linatufunulia fikra za nani, na tunafanya nini?
za shetani.
Tunaweza kuziondokea. Tunajua mitego yake ama ila yake kupitia neno la Mungu. Sasa utaweza kuanzia na kitabu cha Danieli 1:1, tuweze kugusia mambo machache, kwa maana leo ni introduction. Kitabu cha Danieli 1:1.
Danieli 1:1 inasema hivi, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda Nebukadneza.
Ndiyo, endelea. Kwanza tumesoma kitabu cha Mathayo 24 Aya ya 15 tukaweza kuona, na hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Hilo chukizo kwanza ambalo Yesu anazungumzia, kuna wakati fulani chukizo liliweza kuingia katika Yerusalemu, yaani wana wa Israeli wakaweza kubebwa, wakaweza kutekwa na mfalme wa Babeli, wakatekwa na mfalme wa Babeli, wakaweza kupelekwa utumwani. Hiyo tukiangalia Mathayo 24:15 tunaona hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Hilo chukizo kwanza liliweza kutokea katika Yerusalemu wakati wana wa Israeli waliweza kuasi Mungu, nao wakaweza kuondokewa na ile chukizo ikaweza kuingia Yerusalemu. Nebukadneza akaingia Yerusalemu, akaweza kuteka watu Yerusalemu, wakaweza kupelekwa utumwani. Kitabu cha Danieli 1:1, msomaji,
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
teremka na andiko, teremka na andiko. Ehe,
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake,
yaani Nebukadneza akaya Yerusalemu, akateka watu wa Yerusalemu, pia Yehoyakini akaweza kufungwa. Teremka na andiko, msomaji.
Pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu,
Akachukua hata vyombo vya nyumba ya Mungu.
na akavichukua mpaka nje ya Shinari,
Nawaza niwaambie watu wangu, hii historia inakuja kujirudia tena. Hii historia iliweza kutangulia, ikaweza kutendeka. Nebukadneza akaingia Yerusalemu, akaweza kuteka Yerusalemu, akachukua hata vyombo vya Mungu, akaweza kuteka, akaenda navyo katika nchi ya Babeli. Teremka na andiko, msomaji.
Mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Ehe. Na hata leo Israeli ya leo watatekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Na watatekwa na watapelekwa wapi? Utumwani. Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Waweze kufuata desturi zile zilizotangulia zamani.
Zamani mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wao uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi na wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, Watakaoweza kusimama katika chumba cha mfalme.
Teremka na andiko, msomaji. Ehe. Teremka na andiko. Endelea, endelea. Ehe. Endelea, endelea, endelea. Yaani mfalme sasa wakienda Babeli wanatafuta watu wenye hekima, wale watakaposimama mbele ya mfalme, wale watakaposimama mbele ya mfalme Nebukadnezar. Endelea.
Huyo mfalme akaagiza posho ya chakula cha mfalme
Sasa baada ya kutekwa akaweza kuagiza posho ya chakula. Endelea,
na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3,
endelea. Walishwa muda wa miaka muda wa wakati tatu.
miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Ehe, muda wa miaka 3 na
Na miaka 3,
miaka 3 wakaweza kupewa posho waweze kula miaka 3. Endelea.
ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme,
Ili waweze kufanya nini?
kusimama mbele ya mfalme.
Ehe,
Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
endelea, endelea,
Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego.
endelea, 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 endelea. Ehe,
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa.
endelea. Twende. Danieli aliazimu atafanya nini?
Hata
Rudia mstari wa 8, kitabu cha Danieli 1:8 inasema nini?
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa
Danieli aliazimu moyoni mwake ya kwamba
hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme
hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme
wala kwa divai aliyokunywa.
Ehe,
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi, Unajisi.
asijitie nini? Watu wa Mungu wanafaa kusimamisha msimamo. Watu wa Mungu wanafaa kuwa na msimamo.
Kama Danieli na vijana wengine ambao walikuwa nao, Meshaki, Shadrach na Abednego. Hayo ni yale majina walipewa huko. Lazima wawe na msimamo kwa maana lazima ama wanafaa kusimama na msimamo ule Mungu alivyowaagiza. Danieli akaona hatajitia unajisi na posho ya mfalme. Teremka na andiko, msomaji.
Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu.
Endelea, endelea, Endelea.
Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana wakarimu zenu?
Sasa wakati alisema hivyo, aliamua kukula chakula gani? Kwa maana kuna chakula mtu anakula anadhoofika, kuna chakula watu wanakula wanadhoofika katika afya, wanakuwa na magonjwa hadi wanashindwa kutumikia Mungu jinsi Mungu anavyokusudia. Watu wanakuwa wagonjwa, watu wanaanza kuwa wanasema naumwa na tumbo, wengine ni kuteseka. Kwa sababu gani? Kwa sababu amejitia unajisi kwa vyakula vya wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mfalme wa Babeli, watu wanakula visivyofaa, na Mungu ameagiza ndani ya maandiko watu wakule hiki, watu wasikule hiki, watu wanywe hivi, watu wasinywe hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu ameweza kuagiza katika mambo ya afya ili watu waweze kupata afya, ili waweze kuwa na nguvu ya kutumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa wakati Danieli alisema, Danieli 1:8 akasema hatajitia unajisi na chakula cha mfalme. Chakula cha mfalme ni chakula gani, msomaji? Mstari wa 16, Danieli 1:16, tuone chakula hicho ni chakula gani?
Inasema hivi. Basi ile msimamizi akaiandaa posho yao ya chakula
Sasa akaitikia kuwaondolea posho ile ya chakula ya mfalme,
ili na ile divai iliyopewa wanywe,
yani divai, yani kileo. Ehe,
akawapa mtama tu, akawapa mtama
akawapa nini? Akawapa mtama tu, wafanya nini?
wale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watumishi wa Mungu wanakula mtama tu, yani chakula cha nini?
Cha shambani.
Cha shambani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wana ndio wanaachana na vyakula ambavyo ni vya kuwatia unajisi, kwa maana wakila visivyofaa watashindwa kuendelea na kazi ya Mungu na wataweza kuanguka barabarani. Lakini watu wakila vile kunavyofaa, watu watakuwa na mafikira ya kukamata maneno ya Mungu na kuenda nayo sawasawa vile Mungu mwenyewe amekusudia, kama Yohana Mbatizaji. Ukiangalia Yohana Mbatizaji aliweza kuwa wazazi wake waliambiwa wasile chakula najisi, wasinywe kitu najisi, ili yule mtoto atakayezaliwa, kwa maana atakuwa ni mteule ambaye ama ni mtumishi wa Mungu na Mungu alikusudia aweze kuzaliwa na aweze kufanya kazi kubwa ya matengenezo, kutengeneza barabara ya Bwana ama kutengeneza barabara ama njia ya Bwana. Watu wa kutengeneza, watu wa kutengeneza, hiyo inaitwa wana matengenezo ama reformation. Watu wa kutengeneza lazima wawe watu tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata mambo ya kula, kwa maana ni amri ya Mungu ama ni sheria ya Mungu ndani ya maandiko yake matakatifu. Anasema watu wale hivi, watu wanywe hivi, ili waweze kuwa mwili yao sawa, sio wakae wakati wowote wamegonjeka. Kwa maana mtu akiwa amegonjeka, iseme tuko hapa sehemu ya Andu. Sasa Mungu akisema ama tuweze kupewa amri Tuamuke kutoka hapa Andu tuendekee pale Malindi town, tuweze kuendelea Malindi pale town. Wengine wakiwa wamekula vibaya, wanaumwa na tumbo, wengine wanasema nitafutie dawa, wengine wanasema sitaweza, na kazi ya Mungu wanashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanakuwa na madhara, wanakuwa na magonjwa, yani wakati wote kile ambacho wanapata wanamalizia hospitalini, kila watu wanachopata wanashindwa kutumikia Mungu, kwa maana wanaenda kununua madawa, na hiyo ni hatari, ndugu zangu. Mungu anataka uwe na afya ili uwe na nguvu ya kumtumikia, uwe na nguvu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe, ili uweze kudhibiti maneno ya Mungu.
Amina.
Kwanza tukiangalia, waliweza kula chakula cha mtama, na hichi chakula cha mtama ni chakula gani? Kitabu cha Mwanzo 1 aya ya 29 niweze kugusia mambo machache kuhusiana na hii Danieli 1, kwa maana tunaona hapa ndipo watu wa Mungu wanaandaliwa hata mambo ya kula, watu ambao wako na msimamo, mambo ya kunywa, mambo ya kula, ili waweze kudhibiti nguvu zile wanakabidhiwa za kutangazia watu ujumbe ulimwenguni kote. Soma kitabu ni kile kitabu cha Mwanzo 1 aya ya 29, msomaji.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mti utoao mbegu
Mungu akasema, nimewapa kila mche utoago mbegu,
ulio juu ya uso wa nchi yote pia,
mche utoago mbegu. Huu mche naona kuna maharagwe, kuna mahindi, kuna njagi, kuna ndengu, kuna kunde. Endelea na andiko, msomaji.
Ulio juu ya uso wa nchi yote pia,
Uliye juu ya uso wa nchi pia.
Na kila mti ambao matunda yake yana mbegu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa maana chakula cha mwanadamu kinatoka katika mchanga. Kitabu cha Ayubu 28 aya ya 5, msomaji. Ayubu 28 aya ya 5 inasema nini?
Inasema hivi, katika ardhi ndimo kitokeamo chakula.
Tukiangalia kitabu cha Ayubu 28, yani 28 verse 5, tunaona chakula cha mwanadamu zinatoka katika mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hicho
Asanteni wapendwa, tutatamatisha hapo. Tutaendelea na vipindi vyetu kuanzia kesho saa 9 kamili. Iwapo unapendekeza kujua mengi kuhusu afya yako, basi tukutane kwa neema zake Mwenyezi Mungu hapo kesho saa 9 kamili. Bwana asifiwe, muwe na jioni njema.